Moha Classic TV ameamua wacha afungulie director wake YouTube channel. I'm the director wa Moha Classic TV na mi ndio new kuwa behind the camera. Mi ndio nakuanga nikizoom, nikizoom in, nikizoom out. Manze Moha, thanks sana. Kaniambia, manze director Ken, you need to have a channel. Hata ndio imeheal, imekuwa ilikuanga red vibaya sana, but hapa hivi at least iko poa. Acha nishare hii story. Kuna day tulienda TZ. So mimi nilikuwa nimetulia tu kwa nyumba, nimelala. Nikasikia one phone call. Simu ya mkubwa imepigwa. Halo, Director Ken, uko wapi? Niko kwa nyumba. Come. Nilikwambia tuende kurest, hatulali until Faustine apate justice. Najaribu kusikilizana wale watoto hatusikilizane. Najaribu kusikilizana wale hatusikilizane. We, kwa sasa ni kutolewa mbio. Vita, kuvurutwa, kuinuliwa manguo. Mimi mwenyewe nilikimbishwa. Kwa Kipchoge tena masaa ingine mahali nasaidia. Nilikimbia. Ikakuwa kwanza kuna venye walikuwa wanajaribu kunikujia, kuna kupigwa, kuna kufanywa nini, kuna so si rahisi. Hello guys, hello guys, najua mnashangaa hii sura imetoka wapi na ni nani huyu. So tuanzie hapa. Welcome to my YouTube channel. This is my YouTube channel, Moha Classic TV. Ameamua wacha afungulie director wake YouTube channel. Manze, thank God. Wacha tunishukuru tu msela, but tutafika hapo baadaye. This is my YouTube channel na nitakuwa na share a lot hapa hivi. So stay tuned. Kwa wale wenye hamnijui, najulikana kama Ken, but kwa my YouTube channel ni Official Ken. So I'm the director wa Moha Classic TV na mi ndio new kuwa behind the camera. Mi ndio nakuanga nikizoom, nikizoom in, nikizoom out. So manze, kwa wale wenye wamefanya hii job wanajua si rahisi. Mostly kwanza hii yenye tuko nayo juu kuna kupigwa, kuna kufanywa nini, kuna so si rahisi. So I'm the director na nakuanga nyuma ya kamera. Nime experience a lot na sijui naweza anzia wapi, but si rahisi. Moha anasemanga kupumzika ni mbinguni, hatutalala until our guy hapo hivyo Faustine na Lavender wapate justice manze, at least wakae mali wanaweza sema manze, this is home. Nataka first thing kushukuru Moha kwa kusimama na Faustine na ni God anamtumia manze, juu si rahisi. Tulianza airport na ukikame up na hii story utapata manze ni God ako hapa katikati juu kwa Lavender kupatana na Faustine. Manze ni God. Na sahii those two people, those, ni Faustine, Lavender, Ashley na Mtoi sahii wanakaa kwa Moha na wanakula, wanakunywa, wanaoga, maisha iko fiti. Na Moha hakuna hata rest until Faustine apate justice manze. Na huyu jamaa ana work in day, alali, apumziki. Mimi hata masaa ingine namwambianga, we manze, relaxisha at least, hata take a break of 5 minutes manze, at least urefresh akili, but anasema no, mimi nataka ni make sure until Faustine apata justice. Na tuna work in day in day out, kwenda kutravel, kwenda wapi, kwenda wapi, until tulipata. Kuna hii, acha nishare hii story. Kuna day tulienda TZ. So mimi nilikuwa nimetulia tu kwa nyumba, nimelala, nikasikia one phone call. Simu ya mkubwa imepigwa. Halo, Director Ken, uko wapi? Niko kwa nyumba. Come. Nilikwambia tuende kurest, hatulali until Faustine apate justice. Sisi hao town tukaelekea TZ. Experience ilikuwa TZ. Kitu ya kwanza ni language barrier. Hao watu wanatubebangaje? Hao watu wanaonanga sisi we have a broken Kiswahili. So communication ya pale na sisi kupatana ilikuwa shida, kulikuwa na language barrier bwana. Hey. Ilikuwa sasa unapata unaanza kuexplain ya msee unasikia noma. Na unajua sasa kizungu ilikuja na meli na kuna venye Kizungu inatatiza kidogo. Hiyo niliadopt huko kutatiza kidogo. Tukapata msee mmoja mwenye tulielewana, ni wa huko but anaishi huko. So ile kuelewana kwa communicate ilikuwa so easily. Tukaenda kwa boma pale, tukapata mali tulikuwa mali inasemekana Baba Faustine alikuwa anaishi pale. Tukapata familia ilikuwa pale, tukakaa chini, tukaanza ku have a conversation, but hiyo conversation ikufika ikakuwa vizuri. So unajua mi kazi yangu kama kawaida, toa kamera, record, clear video. Kukakuwa na ile argument, mvutano mvutano, majamaa wawili wakatokea. Wale watu hawataki kusikia. Ikakuwa sasa ni vurugu. Wacha tuanze kuinuliwa makushoto huku nini nini. Wakajaribu kung'ang'ana lakini zinavurutwa na peperushwa manze. We nikasema hapa, woi, kimetufikia. Najaribu kusikilizana wale watu tusikilizana. Najaribu kusikilizana wale tusikilizane we. Kwa sasa ni kutolewa mbio. Vita, kuvurutwa, kuinuliwa manguo. Mimi mwenyewe nilikimbishwa. Kwa Kipchoge tena masaa ingine mahali inasaidia. Nilikimbia. Ikakuwa kwanza kuna venye walikuwa wanajaribu kunikujia ile kuchukua kamera, but ikaenda hapo huyo msee kuna venye alinidunga macho hapa hivi. Hata ndio imeheal, imekuwa ilikuwanga red vibaya sana, but hapa hivi at least iko poa. So manze, ijakuwa rahisi. Ni kujituma tu. Hakuna kurest until Faustine apate justice. So sita share a lot, but kwa another episode manze mtajua more. So God manze abariki Moha, abless Moha, na ni God anatumia Moha juu amejituma kwa hii story na ataachilia hawa say until yani hakuna venye atalala zi yani amechukua hawa say. Sasa we are like one family, we are like one family. So manze, na hakuna venye anaenda kurest until Faustine apate justice. Faustine Lavender, juu manze Lavender amekuwa akigo through a lot na si ule mtu wa kuongea. Sijui kama mmediscover kitu kama hiyo. Mnaweza cheka tu mfurahie. Juu hata vile tunakuanga hapa kwa Moha, tunacheka tunafurahia, but tamba kuja ashare story ni ngumu. So amekuwa akigo through a lot manze, but God ako na yeye, God ako na hii familia. Faustine, wewe usijali. Everything do happen with a reason. Kutoka airport hata unaweza ona manze kila kitu ina happen na reason. Ulikuwa unaona una any person kwa mwenye unaweza sema manze this is my family, but ame come through, God ametenda. Sasa ile Lavender ndio you have a sister. Afu kuwa una smile. Manze Moha thanks sana. Juu hadi mimi ameamua kusimama na mimi. Kaniambia manze Director Ken, you need to have a channel at least yenye unaweza jisupport. Amenisaidia pia mimi. So manze thanks a lot Moha, na God akuwe na wewe kwa kusimama na Faustine kutoka mwanzo until mahali tumefika, na Moha alisema hawezi muachilia. So manze, so guys, thank you for watching. Nashukuru sana. Support, subscribe to this channel. Unaweza niita tu Ken, but hii channel inaitwa Official Ken. Thanks sana for watching na nashukuru.